Afisa wa polisi katika eneo la Limuru, kaunti ya Kiambu, wanamsaka mwanamke wa umri wa makamo anayedaiwa kumkatakata na kumdhuru mtoto wake wa miaka 9 kwa kisu cha jikoni. Mwanamke huyo anayesemekana kutekeleza kitendo hicho baada ya mwanawe kusahau alikoweka soksi zake za shule. Kulingana na Peter Ngige, mjombake mtoto huyo, mamake alitekeleza kitendo hicho cha unyama na kutoweka baada ya kumfungia mwanawe nyumbani kwao eneo la Kabuku, kaunti hiyo ya Kiambu, badala ya kumfikisha hospitalini. Maafisa wa polisi tayari wamefanikiwa kukipata kisu hicho kinachodaiwa kutumika na mshukiwa huyo. Tayari kitendo hicho kimekosolewa vikali na watetezi wa haki za watoto.
Nikaambiwa hii mtoto wenyu anakufia kwa nyumba. Si mimi nikatoka. Kutoka kwenda hapo kwa nyumba nikakuta mtoto akaniita, yeye aniko, mimi nitakufa. Si mimi sasa nikamchukua nikamleta St. Paul. St. Paul. Kumleta St. Paul nikatumwa hapa kwa polisi. Mimi nikafikisha ripoti yangu.
Mtoto amekatwa mikono na mama yake asubuhi na akamfungia kwa nyumba, ambaye niliacha ile kazi nilikuwa nafanya, nikakimbia mpaka Majiri, nikarescue mtoto tukiwa na assistant chief wa hiyo area, na tukakuja Majiri Police Post ambaye tumeripoti hiyo case, niko na OB.